Umening'ata, umenacha maumivu.
TANDU.
Kuidhibiti ni kuwaweka sawa, umoja
Samani.
Ila samahani.
uendelee huu wa mashabiki, kwa sababu nimegundua kitu watengenezea kidogo kipato.
Unajua tumekuwa tumekaa kwenye safari muda mrefu kidogo.
Mashabiki wengi wa Superstar tunawafahamu ni watu ambao
Nikaona vizuri tuweze kufahamiana.
Wa hali ya kawaida.
hawana kazi nyingi, unaelewa, wengi hawana kazi rasmi, wana kazi tu za part time ambazo
Ninaitwa MPATE. Samani, leo unaitwa nani?
Naitwa Indu.
sio rasmi za kuona, ndio maana wanaweza kusafiri na timu muda wote.
Unaitwa Indo.
Kama kuna kitu cha kuwapatia kipato
Na
Sawa.
cha ziada it's okay, ila kama hakuna watengenezewe mazingira, huu umoja wao uendelee.
Nimefurahi kufahamu Indo.
Kama unaweza kuwapatia fedha uendelee, ila katika misingi mizuri, kwa sababu wanatumia brandi za hizi timu na hata jezi zilizochezea mchezo zina nembo ya hizi
Samani, unakwenda wapi? Samani, unaelekea wapi?
Ya Simba na Yanga.
timu.
Msajikwa, tumeona kabisa mashabiki hawa wa Simba, Yanga, Azam wamesajili mmoja wao BASATA kwa maana BMT
Oh. Sawa.
BMT.
na unafahamika rasmi.
Samani, natamani kidogo niongee na wewe, sema nakuona kama mtu mwenye mawazo fulani hivi.
Kauli mbiu yao katika ile Tanzania Influencers and Promotion ni kwa maana nguvu ya mashabiki, nguvu ya taifa.
Unaweza tukaongea kidogo, unisaidia labda namba zako za simu afu mwingine tutaongea zaidi.
Wamebarikiwa tayari, na hiki kinachoendelea ni kama kuna mgawanyiko ndani.
Sababu kuna kitu ambacho nataka niongee na wewe, ndio maana naomba sana namba yako pia.
Kwa baraka hizi na huu mgawanyiko, nini kifanyike kwa sekunde 3 tu, sekunde 30 tu?
Samahani lakini kwa hilo. Kama utojali, unaweza kunisaidia namba yako?
Sasa mgawanyiko naosema ni mgawanyiko upande mmoja, na ule umoja
Namba ya simu tena?
Dada, unajua namba ya simu ndio tutafanya mpaka tuweze kujuana, tuweze kufahamiana, kwa sababu tumekutana tu kwenye gari hivi, lakini tukipeana namba za simu tutafanya tujuane vizuri, tupata muda mzuri tutaweza kuongea.
sio kwa nilivyofuatilia mimi, sio timu moja, ni kwa mpira miguu kwa timu zote. Mgawanyiko wa BASATA ulikuwemo, BAWAZA walikuwemo, Mwazani. Kwa hiyo mgawanyiko wa upande mmoja, maana yake jukumu la hao ambao wamegawanyika kujua kitu gani ambacho kiwagawanya na wanasolve vipi.
Sawa dadangu, usijali. Sawa. Naomba nisaidie namba yako.
Na issue inayotajwa hapa ni issue ya pesa ambayo tunatoa kwamba
Sema naogopa.
Kwa nini unaogopa?
kwenye bodi namna kuzauzana haikuwa sawa. Kwa hiyo ni jambo la hao sasa ambao wamegawanyika, kwa sababu wafanya gawanyika ni kitu gani na kuweza kuweka jambo sawa.
Usijali, nitajie bana namba yako. Nitajie. Samahani lakini. Sifuri ngapi?
Ingetokea ni issue ya watu wote, ingekuwa jambo letu, lakini kwa sababu ni umoja unadumisha mashabiki.
TANDU.
Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Karibu sana.
Wow, pazuri mume wangu.
Jisikie huru. Hapa ndo nilipofika mimi. Kwa hiyo karibu, hata usiwe na wasiwasi. Nadhani tutaishi hapa, mambo mengine yote yataendelea.
Haya, asante mume wangu.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Nafurahi sana kusikia maneno yako. Na hapa mimi na wewe kwenye shida na raha nitakuwa pamoja bega kwa bega, mimi na wewe.
Kweli mume wangu.
Na hapa hilo jambo unaloliongea hapa.
Basi sawa.
Alafu mke wangu, kuna jambo nataka nikwambie. Naomba uwe makini sana na hili jambo ambalo nakwambia. Unajua mke wangu, maisha ya huku mjini tofauti na kule maisha ya wenzetu kijijini. Kwa sababu kijijini waga watu wanaweza wakalala, kifika usiku kuna poa, lakini huku usiku mchana muda wote kuna changamka. Sasa mke wangu, nikiwa na maana kwamba uwe mwangalifu sana, uangalie sana vijana wa huku, kwa sababu wewe ni tayari ushakuwa mke wa mtu. Naomba jitunze sana. Kuna wadanganyifu kibao watakudanganya wewe, ili mradi tu wapate kukuchezea. Kwa hiyo wakishapata nafasi ile, kwao ni furaha, Ila kwetu ni huzuni. Kwa hiyo nisingependa itokee hili jambo. Kwa hiyo naomba, mimi ndo nimekuleta hapa. Na mimi ndo wanayenijua kwenu.
Usijali mume wangu. Mimi nakuahidi kwa hilo. Yaani sitodanganyika na kitu chochote mume wangu. Nitakuwa na wewe mume wangu, najua wewe ndio umenitoa nyumbani, wewe ndio mpaka umenileta hapa Dar es Salaam yote kwa sababu yako. Kwa hata ondoa hofu kabisa hilo mume wangu.
Basi sawa mpenzi wangu, kwa sababu wewe ndo kila kitu ndani ya moyo wangu. Sina budi kuongea maneno mengi sana kwako wewe, zaidi ya upendo. Unatosha, au unasemaje? Rafiki yangu Salamu,
Naam.
nadhani nilikwambia kwamba nitamleta mke wangu. Mke wangu mwenyewe ndo huyo.
Karibu shemu.
Asante sana shemeji yangu.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Afu inaonekana kapu yenu inaendana sana. Vijana vijana fulani. Kana mwanangu ulichagua sana.
Wewe acha ndugu yangu. Yuko vizuri na mwenyewe ananielewa toka tulivyokuwa kule. Na ndio maana nimekuja hapa nikutambulishe rafiki yangu. Mambo mengine yaje. Bwana.
Sahihi.
Huyu hapa huyu ndo baba mwenye nyumba yangu. Ndio yule ambaye nilikuwa nikichati naye mitandaoni kule.
Shemeji.
Naam shemeji.
Nashukuru sana. Yaani hata sijui nikushukuru vipi, yaani asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki, yaani uwe na moyo huo huo, endelee hivyo hivyo.
TANDU.
Yaani asante sana shemeji yangu. Nashukuru kwa kumpokea mume wangu vizuri. Yaani hata sijui nikwambie vipi shemeji yangu. Ila Mungu atakulipa.
Shemeji. Shemeji. Haya ni mambo ya kawaida kwa sisi wanaume kusaidiana. Na karibu sana. Najua hujaifika hata mwaka mmoja.
Yeah.
Ndio mwaka wako wa kwanza. Sawa. Najua ile jiji hata kama wewe mzaliwa hapa hapa, ipo siku moja utaonekana wewe ni mgeni tu.
Kwa nini?
Kutokana na mambo mengi yaliyopo ndani ya jiji. Sijui umemwambia.
Nilimdokeza dokeza kidogo. Ila hata wewe unaweza kumwambia kwa sababu ni shemeji yako, usimwogope. Jiachie, ongea naye tu.
Haina shida. Kwa sababu sisi ni binadamu. Basi sio mbaya kukumbushana. Shemeji, umeshaingia Dar es Salaam. Hii jiji na vituko. Ili jiji na vichekesho. Ili jiji lina mauzi. Ili jiji lina wezi. Lina matapeli. Kwa nilichokuwa nakuomba shemeji, ungejaribu kuwa makini, kwa sababu wengi wao wapo kwa ajili ya kubomoa, sio kujenga. Pale anapokuja, anapokuwa anahitaji jambo lake, atakuja kwa maneno mazuri sana. Lakini jambo lake linapotimia, shemeji, hutoamini kama ndo yule aliyokuwa akikwambia maneno mazuri, maneno fulani anayekuvutia kwake. Mwingine anaweza akakwambia mimi nina gari, nina nyumba, tajiri, lakini kwake analala chini. Kweli akitoka mtaani ni kijana mmoja anavaa vizuri sana, ili mradi ni kuwadanganya watoto wa kike. Na shemeji yangu wewe, bro, mimi sina mengi sana, ila shemeji ni hayo tu nilokuambia. Kikubwa ni msikilizane, mheshimiane kama mlivyotoka huko kijijini, mmepanga kuja kutafuta maisha hapa mjini. Kikubwa ni hicho, kuweni makini sana. Na uliniambia kwamba kajifungua, mbona kaja peke yake mtoto simuoni?
Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru. Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa